CCM oye! Hayo yote tumeyasema kwenye ilani, tunataka tuyafanye haya. Tuko pamoja jamani? Sasa ili hayo yafanyike, nimesema kipaumbele cha kwanza tuwe na viongozi bora. Viongozi bora hawapatikani kwingine, watapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunamtaka Rais Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamtaka Hasunga awe mbunge, lakini tunamtaka Mbuba. Mbuba njoo. Huyu hapa wopukaronga nyene para akubanga n'abahombe mu vijiji vyako. Ishi nine ndini kata 18 Karonga na nuno we muhombe wani kukati ya Kuruani. Huyu ndio nitakuwa namtuma huyu. Hapo vipi? Hapo vipi? Huyu ndio nitakuwa namtuma. Huyu ndio nitakuwa nafanya nini jamani? Kazi yangu mimi mkinichagua itakuwa kutafuta hela. Nikitafuta hela namletea huyu diwani. Diwani atakuwa na shida na nyinyi mnafanya maendeleo. Hapo vipi? Sasa naanza kumpa kazi hapa hapa. Hapo mnasemaje? Cha kwanza bana. Cha kwanza tunataka kata yako yote, kuna vijiji Ihowa, Wero, Idibira, kule chini Moyovwezi, hata hapa tunataka vijiji vyote vya namna hiyo. Magufuli amesema anataka vijiji vyote, anataka mitaa yote, anataka vitongoji vyote viwe na umeme wa kutosha, viwake. Hapo vipi jamani? Umwaha tuwaroraga gema pingo gakwaha kumwanya. Isari zitukwanza turoje umeme ukwaha. Hiyo yembongo yao diwani, tunaelewana bana? Kazi yako ni kuainisha vitongoji gani, mitaa gani, kijiji gani bado akijapata umeme. Mi kazi yangu nitachukua, nitamwambia Magufuli. Magufuli amejenga bwawa kubwa la umeme. Bwawa lile litazalisha umeme mkubwa megawati 2115. Wakati sasa hivi nchi nzima vijiji 9300 vinapata umeme vyote. Umeme tunaotumia nchi nzima ni 1560. Sasa pale Rufiji tutapata 2115. Maana yake umeme huo utakwenda mitaa yote, utakwenda vitongoji vyote, utaenda vijiji vyote, lakini bado hatutaumaliza. Itabidi tuwapelekee na Wazambia, tuwapelekee na Wamalawi, tuwapelekee na nchi zingine wapate umeme kutoka kwetu.